Umekubali kuacha hivyo kwa sababu ulikuwa unafikiri kupitia hivyo ndio utapata source of income, lakini umekubali kuacha kila kitu kwa ajili ya Yesu. Remind you, utapata mara mbili zaidi katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Lakini sasa the problem hapa inakuwa ni kwamba Wakristo wengi tukishakuwa tumeacha kila kitu chetu, what do we expect kwamba ndani ya siku 2 au miezi miwili Mungu atatupa kazi, atatupa magari, atatupa nyumba, atatupa ufahari? Mungu hawezi kukupa vitu vyote hivyo kama haja develop character ya kuhandle hivyo vitu, au haja develop nafsi au akili au ufahamu wako jinsi ya kuweza kuvishikilia hivyo vitu alivyokupa, unajua. Na ndio maana watu sasa hivi unaona hawataki tena kusikiliza Injili, wanataka kusikiliza Injili ambayo inasema kwamba utapata magari. That is what they want. Lakini watu hatutaki kuishi maisha aliyoishi Yusufu kwa kuamini kwamba Mungu ana develop character ili kutupa mara mbili, unajua.